Ya somo letu la leo. Amina, amina.
Amina.
Somo letu la leo la tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024 linalosema mwezi wa saba. Soma msomaji.
Mwezi wa saba. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Mwezi wa saba unamaanisha pumziko la Roho Mtakatifu, yaani kurejesha njia za mafanikio ya maono, malengo, matarajio ya mwaka huu au miaka ijayo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 2 hadi wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndiyo. Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi. Mwezi wa saba ni mwezi wa pumziko.
Amen. Amina.
Ni mwezi wa pumziko ambapo Mungu katika uumbaji wake aliumba ndani ya siku 6, siku ya 7 akapumzika.
Amen. 6. Amina.
Na ndani ya mwezi huu wa 7 ni mwezi wa pumziko,
Ndio. Amina.
kuondoka ndani ya maumivu, magonjwa, shida, taabu, matatizo.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Uumbaji wa Yesu Kristo mkombozi wa kuumba viumbe alianzia katika bustani ya Edeni.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu Kristo mkombozi alitumia siku 5 katika kuumba viumbe na siku ya 6 akamuumba mwanadamu wa kwanza aliyeitwa Adamu, na siku ya 7 akapumzika, akaibariki na kuita Sabato.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu Kristo mkombozi katika uumbaji alitumia masaa, siku, mwezi, miaka.
Ndiyo.
Mwezi, miaka. Mwezi wa 7 ni mwezi wa ufunuo wa mambo yajayo.
Ndiyo.
Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 6 anasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tazama, nitaleta afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika mwezi wa 7 inabidi kupata ufunuo wa maombi tuliomuomba Yesu.
Ndiyo.
Mwezi wa 6, mwezi wa 7, Yesu anatupa majibu kwa kuwa na afya, uchumi, huduma, vipawa, karama vitakuwa vya namna gani uko mbele katika saa, siku, mwezi, miaka.
Muongeze tena Yesu makofi. Uumbaji wa Yesu Kristo mkombozi ulianzia katika bustani ya Edeni.
Amen. Ndio.
Alipoanza kuumba, amina amina, aliumba ndani ya siku kadhaa, siku 6.
Amina. Amen. Ndio.
Siku ya 7 akapumzika.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Siku ya 7 akapumzika.
Amen.
Akatazama alivyoviumba, akazungumza na alivyoviumba, akavituma alivyoviumba, akaanza kuvikabidhi alivyoviumba kila ambacho ameviumbia.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Unajua kila kiumbe kilichoumbwa kimeumbwa kwa kusudi la Mungu wetu, na ana kusudi la kukiumba.
Ndio. Amina. Amen.
Maana yake kina kazi ya kufanya.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tukiangalia tunaona simba anamla nyati.
Amen.
Tunajiuliza kwa nini simba naye asingelikula majani? Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Kwa nini asile majani? Anakula mnyama mwenzake. Kwa nini nyati mwenyewe asimle simba? Amina amina.
Amina.
Lakini ile ni kazi yake.
Amina.
Lile ni fumbo lake.
Amen.
Liko hapo.
Amen.
Kwamba amekiumba hiki kiumbe Wanyama wengine, lakini ni fumbo lake.
Ndio. Amina.
Kina kazi aliyokipa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Wakati alipopumzika siku ya saba, akaita Sabato.
Ndio. Amina.
Na akaibarikia siku ya saba.
Amen. Amina.
Mwezi wa saba tunatakiwa kupokea majibu.
Ndio. Amen.
Kupokea unabii.
Amen.
Kupokea habari.
Amina.
Za miaka ijayo.
Amen.
Siku zijazo.
Amina.
Mwakani tunaingiaje?
Amina.
Tunauanzaje?
Amen.
Tutatembea nao vipi?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Maana tunaposoma kitabu cha Yeremia tunaona nasema, tazama nitakuletea afya na kupona.
Ndio.
Nami nitawaponya.
Amina.
Anaposema tazama nitakuletea, maana yake akijafika.
Ndio.
Ukisikia mtu anakuambia nitakupa, ujue hajafanyaje?
Hajakupa.
Hajakupa. Anaposema tazama nitakuponya, Nami nitakuletea afya, maana yake afya haipo.
Amen. Ndio.
Kuna ugonjwa, Kuna shida kuna misukosuko, Na uchumi hautengamai Amina, amina.
Kweli. kabisa, Ndio. kabisa. Amina.
Anasema tazama nitakuletea, maana yake ni jambo lijalo.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Sio jambo lililopo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndani ya mwezi huu ndipo tunapokea ujumbe.
Amina.
Majibu ya maombi ya mwezi wa sita.
Amen. Amina.
Tuliofunga, tulioomba, tuliopambana, tuliokesha.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Mwezi huu Yesu anaketi kutupa yale majibu.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Ndani ya mwezi huu anakufungulia milango saba.
Amina. Amina.
Milango ya baraka.
Amen.
Ninaona jengo hili litakuwa zuri kuliko majengo yote.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Watumishi wa hekalu hili watakuwa hodari katika Injili.
Ndio. Amina.
Watakuwa watu wa hodari katika kuhubiri Injili.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Tusome msomaji.
Kitabu cha Yeremia 42 mstari wa kwanza hadi wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Ndipo maakida wote wa majeshi, na Yohana mwana wa Karea, na Yezania mwana wa Hoshaya, na watu wote tangu wadogo hata wakubwa, wakakaribia wakamwambia Yeremia nabii,
Ndiyo. Ndiyo. Wakamwambia Yeremia nabii,
twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako.
Twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako,
ukatuombee kwa Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Yaani watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kama macho yako yatuonavyo, ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuiendee, na jambo litupasalo tulitende.
Ndivyo.
Ndipo Yeremia nabii akamwambia, nimewasikia, tazama, nitamwomba Bwana Mungu wenu sawa sawa na maneno yenu.
Ndiyo.
Tena itakuwa neno lolote ambalo Bwana atawajibu, nitawaambia.
Ndiyo. Ndiyo.
Sitawazuilia neno liwalo lote kati ya vipawa 9.
Ndiyo.
Kipawa cha 7 ambacho ndicho kinachoungana na Roho ili kuomba, maana Roho hutuombea kwa kuugua pasipokutamkwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kutumia karama ya kinabii tutapata kujua yatupasayo kuyafanya, ili tudumu katika huduma ya Yesu Kristo Mkombozi.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Yeremia alikuwa nabii.
Amen.
Yeremia alifuatwa. Amina, amina.
Amina.
Na maakida.
Ndio.
Na watoto wao.
Amen.
Na vijana wao.
Amina.
Wakamwambia, maombi yetu yakubalike mbele zako.
Amina.
Manake maombi yao yanakwenda kwa Yeremia, alafu anamwambia utuombee kwa Mungu wako.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana tumebaki wachache. Kama hivyo unavyotuona tumebaki, ndivyo tumesalia.
Amen. Ndio.
Hatuna chochote katika mikono yetu. Amina, amina.
Amina.
Tumebaki tu miili. Amina, amina.
Amina.
Yaani wanamwambia wamebaki miili peke yake.
Amen.
Kwa hiyo tuombee kwa Mungu wako.
Ndio.
Yeremia naye anawaambia nitawaombea.
Amen.
Neno lolote ambalo Bwana ataniambia, sitawazuilia kuambia.
Ndio. Amen.
Nitalifikisha kwenu.
Amina.
Nitalisema.
Amina.
Sitazuia kuambia.
Amen.
Sitaacha kuambia.
Amen.
Lile atakalo niambia ndilo nitakalowaambia.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unajua maakida waligundua ya kwamba Mungu wao amewanyamazia.
Ndio. Amen. Ndio.
Hawezi kuwasikia.
Kweli.
Hawezi kusema nao Lakini anasemezana na Yeremia.
kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana Yeremia anasema neno lolote atakalo niambia mimi sitawazuilia, nami nitawaambia.
Amen. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndani ya mwezi huu wa saba ndio mwezi wa kupokea majibu yako.
Ndio. Amina.
Maombi yako.
Amina.
Ulioomba muda mrefu.
Amen.
Uliofunga ukaomba.
Amen.
Uliolia nyumbani.
Amina.
Ndio wakati wa kutokea.
Amina.
Ndio wakati wa kuja.
Amina.
Ndio wakati wa kuyapokea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Tuna vitu tulikuwa tunahitaji.
Ndio.
Una maombi ulikuwa unayahitaji.
Ndio.
Kuna jambo ulikuwa unataka litokee.
Ndio.
Leo naliamuru litokee.
Amina.
Leo naruhusu litokee.
Amina.
Kuna jambo ulikuwa unataka nyumbani.
Amen.
Kuna mtu unamtafuta.
Amina.
Akuwezeshe.
Ndio.
Akusaidie.
Ndio.
Nimefungua milango.
Amina.
Aje atokee.
Amina.
Haja akusaidie.
Amina.
Haja afanye.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Duniani tunategemeana.
Ndio.
Aliye kidogo na aliye na kikubwa tunategemeana.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Pesa tabia yake ni kuzunguka.
Ndio.
Inatoka kwa mwenye nayo inaenda kwa asiyekuwa naye.
Amina.
Na asiyekuwa naye anatoa anapeleka kwa asiyekuwa naye.
Ndio.
Kwa hiyo nafungua milango.
Amina.
Milango ninaifungua.
Amina.
Wale pepo saba waliotumwa kushindana na milango yako, kushindana na uchumi wako, leo na wakalisha chini.
Ndio. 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 Amina.
Hawatanyanyuka tena.
Amina.
Ninawaangusha.
Amina.
Ninamwambia Yesu, alete kile ulichomuomba.
Ndio. Amina.
Alete kile ulichoomba.
Amina.
Lile hitaji la watoto wako, lile hitaji la nyumba yako, likafunguliwe.
Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana mwezi wa saba kinatumika kipawa cha saba.
Ndio. Amina.
Kipawa cha saba ni kipawa cha ibada.
Ndio. Amen.
Ni kipawa cha maombi.
Amina.
Ambapo kikiungana na Roho Mtakatifu, lazima tupate majibu.
Ndio. Amen.
Ambayo tumeomba muda.
Amina.
Tumeomba muda mrefu.
Amen.
Mwezi huu.
Ndio.
Mwezi huu.
Amen.
Sanduku la agano litakapokanyaga ndani ya malango yenu, mtajua Bwana ndiye.
Amina. Amen. Amina.
Mtajua Yesu ndiye.
Amina.
Watesi wenu wataramba udongo.
Ndio. Walambe.
Watesi wenu watapotea.
Ndio. Wapotee.
Watesi wenu wataanguka.
Ndio. Waanguke.
Muongeze tena Yesu makofi. Huu ndio wakati ulio safi wa kuwaonyesha maadui zetu nguvu za Mungu wetu.
Amen. Amina. Amen.
Maakida hata wangeomba wasingepata jibu.
Kweli.
Lakini Walipomtumia Yeremia, majibu yakapatikana.
Ndio. Amina.
Kupitia mimi, maombi yangu kwa ajili yako ulionipa, ulionipa, kazi Bwana aliyonipa, kuwaombea watu wake, na kuambia adui yako atadondoka.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Nyumba yako nayo itashamiri.
Amen.
Nyumba yako itashamiri.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa hivi ni wazima.
Ndio.
Hatujui mwakani tutakuwaje.
Kweli.
Hatujui baada ya miaka miwili tutakuwaje.
Ndio.
Lazima tujue siri iliyofichwa mikononi mwa adui.
Amina. Amen.
Yesu akufungue macho.
Amina.
Uijue siri ya mtesi wako.
Amina.
Uijue siri ya shetani anayoipanga.
Amina. Ndio.
Funguka macho.
Amina.
Funguliwa macho.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mungu alipoumba mtu, alimpa macho mawili.
Ndio. Amen.
Jicho la kwanza la mkono wa kulia linamaanisha jua.
Ndio. Amen. Amen.
Jicho la mkono wa kushoto linamaanisha mwezi.
Amina.
Kuchunguza wakati wa giza.
Amen.
Kuona wakati wa nuru.
Amina.
Wewe unaona mwanga upo, lakini wengine wanaona ni giza.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa hivi unaona ni mchana.
Ndio.
Lakini kiingia katika ulimwengu wa roho kuna giza kali.
Kweli.
Kuna giza kali Bila Yesu kukufungua jicho la ndani, ukaona siri ya mtesi wako, hauwezi kwenda mbali Maana wanayoyapanga mwakani, mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, haujui.
kabisa. Amen. Amen. kabisa. Ndio. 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 Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Angalia Mungu wakati wa uumbaji wake, akaumba kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mpaka siku ya ngapi?
Ya sita.
Ya sita.
Ndio.
Akaumba mpaka siku ya sita. Ndani hizo siku tuangalie kuna masaa 12.
Amen.
Kila baada ya amina, amina.
Amina.
Kila baada ya masaa 12 kuna matukio yalikuwa yanaendelea.
Ndio. Kabisa.
Masaa 12 ya mchana, na masaa 12 ya usiku.
Ndio. Amina.
Kuna matukio yalikuwa yanafanyaje?
Yanaendelea.
Yanaendelea katika ule uumbaji.
Amen.
Basi amekwisha kutuumba, ametuweka chini ya jua, tutawale vyote vilivyoko hapa.
Amina.
Yupo muovu shetani.
Kweli.
Anacheza na yale masaa.
Kabisa.
Anacheza na yale majira.
Kweli.
Wakati wa mchana, kwa sababu una jicho la rohoni, anaangalia akufanyie kitu gani, maana hauoni.
Ndio. Amen. Kweli. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Wakati wa usiku, kama hauna jicho la roho la kuona ndani ya giza, anakuwa shetani anatengeneza vitu vitakavyolipuka vitakavyotokea.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. kabisa, Kweli.
Lazima Yesu akupe jicho.
Amina.
Afungue hilo jicho.
Amina.
Aliondoe mawe.
Amen.
Aliondoe kata.
Amina.
Aliondoe jamvi walilokuwekea, ili upate kuona.
Amina. Amen. Amina.
Upate kuangaza.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo hautaondoka hapa kama ulivyo.
Amen.
Kama hujawahi kumuona mtesi wako analia, leo utamuona analia.
Ndio. Amina.
Kiongozi aliyojivalisha eti ni ng'ombe, eti ni mbwa, eti ni paka, eti ni panya, eti ni sisimizi, Hiyo ngozi itaungua leo.
Ndio. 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 Amina.
Ataonekana.
Amen.
Atajulikana.
Ndio.
Maana siri yake imewekwa mateka ili ijulikane, ili sisi tujue yajayo.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Mungu wetu anapenda tujue yajayo.
Ndio.
Tujue miaka inayokuja.
Amen.
Na ndiyo mwezi huu tunatakiwa kujua yajayo.
Amina.
Mambo yatakayoendelea. Muongeze tena Yesu makofi. Leo hii umembeba mwanao hapo, lakini ujue haujui yajayo.
Ndio.
Yaliyoko mbele wanayoyapanga.
Lakini Yesu anataka kukujulisha leo.
Amina.
Kwa leo anataka akufunulie.
Amina.
Usingizi utakaoanza kulala ndani ya mwezi huu ni usingizi wa upelelezi.
Ndio. Amina.
Wajua watesi wako wanawaza nini?
Ndio.
Wanafanya nini?
Ndio.
Maana nimewanyang'anya nguvu zao.
Amina.
Hawatajifunika, hawatajificha, hawatakamata.
Amen. Amen. Amina.
Leo nimewanyang'anya.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Leo nimefunga nguvu zao.
Amen.
Leo nimefunga mamlaka zao.
Amina.
Nimefungua neno la Bwana.
Amina.
Liangaze liwe nuru ndani yako.
Amen.
Taa Bwana aliyoiweka iwake sasa hivi.
Ndio. Amina.
Maana vinara saba vya taa vilivyoko kwenye madhabahu ya mbinguni vinawaka majira haya.
Ndio. Amen. Amina.
Vilivyoko ndani ya madhabahu ya mbinguni vinawaka majira haya.
Amen. Ndio. Amina.
Na viamuru visambaze moto.
Amina.
Vichome ngozi ya adui aliyojivalisha.
Amen. Ndio.
Eti anafanana na mtu aliyekufa.
Kabisa.
Eti anajiinua eti ni babu.
Ndio.
Leo ninaichoma.
Amina.
Na leo utaona.
Amen.
Nakwambia utaangaza.
Amina.
Nakwambia aliyeshika mume wako, mwanao, biashara, utamuona na utamuoji.
Ndio. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Utamuoji.
Amen.
Utamwambia unatokea wapi?
Ndio.
Ni nani amekutuma?
Ndio.
Kwa kinywa chako ninakifungua.
Ndio. Amina.
Ninakupa ulimi wa ndani.
Amen.
Nakupa macho ya ndani.
Amina.
Nakupa nguvu ya kutomuogopa.
Amina.
Ukimtokea aanguke.
Amen. Amina.
Kama ni mtoto, kama ni mkubwa, kama ni mzee, utamrudisha maumbile yake.
Ndio. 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 Amina.
Utamwambia rudi kwenye maumbile.
Amen.
Kuoji umetokea wapi?
Ndio.
Na kufungua ulimi, na kufungua macho, na kufungua roho walioifunga ndani ya mwezi huu.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Vinara saba vya taa vya Bwana Mungu wa Israeli leo na viachilia.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Viende vichome kila jamvi waliloliweka, gunia waliloliweka mbele ya macho yako, ili usione, wataonekana.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Waonekane.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Yeremia kapewa maombi ili aende kuombea wana wa Israeli.
Ndio. Amen.
Maakida wakakosa jinsi ya kupata majibu.
Kabisa.
Akasema kila swala atakalo niambia Bwana, nami nitawajulisha.
Ndio. Amina.
Nami nitawaambia.
Amina.
Kuna watu wananyanyasa wengine tena kwa kiburi, tena kwa kiburi, tena kwa kuwadharau, kwamba hawana kitu, hawatuwezi, hawana uwezo.
Kweli. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kweli. Kweli. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Leo nakufungua macho na wewe.
Amina.
Nakwambiaje? Nakufungua macho na wewe.
Amina.
Hawe mtu anakuparua, utamuona.
Ndio. Amina.
Awe mtu anazofisha uchumi, anazuia maendeleo kwa wakati yasifanyike, leo utamuona.
Ndio. Amina.
Usingizi utakaoanza kulala ndani ya mwezi huu ni usingizi wa kukamata, kupeleleza, kujulikana.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kama Yeremia alikuwa nabii, maakida waliona hawawezi kuomba tena Mungu, akawasikia.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakamtuma Yeremia awaombee.
Wakamtuma Yeremia Ndiyo.
Mwezi wa saba kitatumika kipawa cha saba kwa ajili ya kuomba karama ya chuma, kwa ajili ya kuvunja mataifa yanayopingana na kanisa, na mbawa sita kwa ajili ya kuruka, ili tuone mbali, tujue atupasayo.
Ndiyo. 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 Tuone mbali,
Yeremia alitumia njia hiyo, akawaletea maakida majibu ya maombi waliomtuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Yeremia 42 mstari wa 7 hadi wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ikawa baada ya siku 10.
Ndiyo. Baada ya siku ngapi?
10.
Baada ya siku ngapi?
10.
Neno la Bwana likamjia Yeremia.
Ndiyo.
Ndipo akamwita Yohana.
Ndiyo.
Mwana wa Karea.
Ndiyo.
Na maakida wote wa majeshi.
Ndiyo.
Waliokuwa pamoja naye. Na watu wote tangu wadogo hata wakubwa.
Ndiyo.
Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli, ambaye mlinituma kwake, ili niyaweke maombi yenu mbele yake.
Bwana Mungu wa Israeli, ambaye mlinituma kwake, Ndiyo.
Asema hivi, ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga, wala sitawabomoa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nami nitawapanda, wala sitawang'oa, kwa maana nayajutia mabaya niliyowatendea.
Nami nitawapanda, wala sitawang'oa, Mabaya aliyotutendea.
Amen.
Aliyotunyamazia.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mwezi huu wa saba, tunatumia kipawa cha saba.
Ndio. Amina.
Cha kuzungumza.
Amen.
Kuomba.
Amina.
Karama ya chuma.
Ndio.
Tupasue hiyo milima.
Amina.
Tupasue hiyo miamba.
Amina.
Inayozuia maji kutokea.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hapa himo.
Ndio.
Kuna roho ya ufukara.
Kabisa.
Kuna roho ya kutesana.
Kweli.
Kuna roho ya kufilisiana.
Kabisa.
Kuna roho ya kunyang'anyana.
Ndio.
Kuna roho ya kuzimana.
Kabisa.
Yanakuzima unapotea kabisa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Wanakuzima kabisa.
Kabisa.
Unapotea kiuchumi.
Ndio.
Unapotea kimaombi.
Ndio.
Unapotea kiimani.
Kabisa.
Roho iko hapa.
Kweli.
Hiyo roho iko hapa.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini sikiliza nikwambie.
Amina.
Ndani ya mwezi huu, wachawi wa hapa watajua Yesu anaishi.
Ndio. Amina.
Nakwambiaje, Yesu amuona uso kwa uso.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Yeremia wakati akienda kuomba, alipoomba, akapokea majibu ndani ya siku ngapi?
Ndio. Amen. 10.
Ndani ya siku 10.
Amina.
Zilipofika zile siku 10, neno la Bwana likamjia.
Ndio. Amina.
Na akawaita.
Ndio.
Akawaambia, mkiendelea kukaa hapa, mkiwa mahali hapa, nitawajenga, wala sitawabomoa.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Nitawapanda, wala sitawang'oa.
Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Na nitawaletea mnachokitaka.
Amina.
Na nitawanywesha.
Amen.
Nitawavika.
Amina.
Hapa hapa mlipo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hapa hapa imo hapa.
Ndio.
Inawezekana kufanikiwa.
Amina.
Nakwambiaje, inawezekana.
Amen.
Tukajenga na tukaishi vizuri.
Ndio.
Tukasafiri, tukatoka, tukarudi.
Amina.
Inawezekana.
Amina.
Maji yako hapa.
Ndio.
Pesa zipo hapa.
Ndio.
Tuko karibu na mpaka.
Kabisa.
Watu wanalia wanataka mpakani ili wapate fedha ya kigeni na fedha nyingine.
Amen.
Wanataka wasogee karibu na mpaka.
Ndio.
Sisi tulioko karibu na mpaka tunalia eti turudi nyuma. Inawezekana hapa.
Amina.
Ukisikiliza ninachokwambia, Yesu atafanya maajabu nyumbani mwako.
Amen. Amina.
Atafanya maajabu nyumbani mwako.
Amina.
Atafanya maajabu milangoni mwako.
Amen.
Atafanya mambo makubwa milangoni mwako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kuna maono Yesu ameyatia kichwani mwangu.
Ndio.
Wakati nikiwa navaa vazi, nimemaliza maombi.
Amen. Amen.
Namwambia Yesu, nakwenda kusemezana na watoto wako.
Amen.
Umeweka nini kipya ndani yangu? Yesu akaniambia ninachokiweka hakika ukikiona utastaajabu.
Ndio. Amina. Amen.
Utasema sina pesa, utasema sina kitu, lakini kitatimia.
Ndio. Amina.
Ameniambia kitatimia.
Amen.
Na nimekiona sasa.
Ndio.
Na kitatimia.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Imefika wakati watoto wetu wasome shule tunayoitaka.
Ndio.
Shule nzuri.
Amina.
Shule nzuri.
Amina.
Ongeze tena Yesu kofi. Watoto wetu wanaharibika. Watoto wa watu wengi wameharibika.
Kweli.
Wanaenda kusoma mashule.
Ndio.
Mashule yenyewe yana walimu wachawi.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Yana walimu wachawi, wauaji, warozi,
Ndio. Kabisa. Kweli.
washirikina.
Kabisa.
Wengine Amepata hicho cheo kwa njia ya mganga.
Ndio. Ndio.
Anachofuata pale ni mshahara amepata, amejiondokea.
Kabisa. Ndio.
Akiona mwanao anaharibika akwambii. Siku ya siku nakuja kupata mwanao amemaliza la saba, hawezi kutumwa, hawezi kufanyiwa chochote.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Maana unampa mtoto wako ndani ya miaka 7. Miaka mingapi?
7.
7. Miaka 7 anakaa naye. Anamfundisha anavyovitaka, anampanda anavyovitaka, kama ana maroho anampakia, kama ana mambo mabaya anampakia, na wengine aliokusanyika nao anampakia.
Ndio. Kabisa. Kweli.
Lakini Yesu amenionyesha maono mapya.
Kabisa. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo mkombozi. Amina, amina.
Amina.
Sema yatatimia.
Yatatimia.
Nitayaona kwa macho.
Nitayaona kwa macho.
Nitapapasa kwa mikono.
Nitapapasa kwa mikono.
Chapa makofi kwa vina Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu. Nyanyuka sema napokea.
Napotea.
Nyanyuka sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Unabii wangu uliotumwa.
Unabii wangu uliotumwa.
Sema ujumbe wangu uliotumwa.
Ujumbe wangu uliotumwa.
Sema baraka yangu iliyotumwa.
Baraka yangu iliyotumwa.
Sema napokea.
Napokea.
Nyanyua mikono sema napokea.
Napokea.
Ruka juu sema napokea.
Napokea.
Ruka juu sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Ruka juu sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Wewe ruka usimwangalia aliyekaa, wewe sema pokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea. Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Lazima Yesu akupe ndani ya mwezi huu.
Amina. Amen.
Ndani ya mwezi huu.
Amina.
Yeremia alipokwenda kuambia wale maakida, wale maakida na wale makuhani, akawaambia, tazama, mkiendelea kukaa hapa, nitawapanda wala sitawang'oa, nitawajenga wala sitawabomoa.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Anayepanga kubomoa mji wako, anayepanga kubomoa uchumi wako, anayepanga kubomoa imani yako, leo amebomoka mwenyewe.
Ndio. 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 Amina.
Anayepanga kukung'oa ndani ya ndoa, kukung'oa ndani ya familia, ameng'oka mwenyewe.
Amen. Ndio. Ang'oke.
Muongeze tena Yesu makofi. Anang'oka mwenyewe.
Amina.
Anayepanga kizazi chako kitolewe ili usizae, akuletee uvimbe, akuletee kansa, na kwambia kitang'oka cha kwake, kitang'oka cha kwake, kitang'oka cha kwake.
Ndio. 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 King'oke. King'oke. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Piga tarumbeta. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Yeremia wakati anawapa yale majibu, maakida wakapokea majibu wakiwa wanajua tulichomtuma Yeremia, kama alivyosema ya kwamba kwa Mungu yule mliyenituma kwake, yule Mungu mliyenituma alitumia kipawa cha mbawa, kipawa cha saba, cha kuruka juu, kuona mbali, kuona yajayo.
Ndio. Ndio. Amen. Kwake, Amina. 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 Amen. Ndio.
Kuna watu tunaweza kuishi nao, halafu sio watu wa kuishi nao.
Kabisa.
Kuna watu tunaweza kuendelea nao, kumbe ni watu wa kuishia njiani.
Ndio. Kweli.
Na sisi hatutaki kuishia njiani, tunatakiwa kuona mbali.
Kabisa. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Kuna watu ambao hawastahili kufanya nao biashara,
Amen.
lakini wewe kwa sababu ufahamu unaendelea kufanya naye biashara, unaendelea kubadilisha naye chenji, unaendelea kutembea naye, mnapanda gari moja.
Ndio. Kabisa. Kweli. Kabisa.
Kumbe mtu huyu ameoza, anaozesha biashara yako.
Kweli.
Inatakiwa ufahamu kwamba huu mwili unaotembea yupo mtu gani?
Ndio. Amina. Amen.
Yupo mzimu wa babu ama yupo bibi?
Ndio.
Ili ukate mkanda, ukate mawasiliano.
Kabisa. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Ukitoka hapa leo, ndani ya mwezi huu, 7 7 hii, leo 7 7, ndani ya 7 7 hii, hakika nakwambia, hakika nakwambia, milima itatikisika.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Maana walizoea kukuona una macho yasiyoona, una masikio yasiyosikia, una kinywa kisichoongea.
Ndio. Kabisa. Kweli. Kabisa.
Leo nakifungua.
Amen.
Leo nakufungua.
Amina.
Uende ili injili ifanyike.
Amina.
Uende uongee ili injili ifanyike.
Amen.
Uende uone ili injili ifanyike.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Naongea na walio hai.
Amen.
Naongea na walio hai.
Amina.
Wewe usimwangalie asiyepokea.
Ndio.
Mimi nimeshafanya.
Amina.
Nimeshatenda.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kwa miaka 3 inayokuja, hapo utaingia na utapapenda.
Ndio. Amina.
Utapapenda.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Utapapenda.
Amina.
Patakuwa safi.
Ndio.
Patakuwa pazuri.
Amen.
Hapo hapo tutakuwa na gari la kwenda kwenye injili.
Amina. Amen.
Tutakuwa na kanisa Dar es Salaam.
Amina.
Patakuwepo wahubiri wa Dar es Salaam.
Ndio.
Patakuwepo wahubiri wa hapa.
Amen.
Patakuwepo wahubiri wa mikoani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Watakuwepo.
Amina.
Nakwambia watakuwepo.
Amen.
Kama wengine wanakuwa na moyo mzito, yupo Yesu aliyeleta watu wake.
Ndio. Amina.
Wanaenda kuipeleka injili.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Wahubiri wa Dar es Salaam watakuwa wanakuja hapa.
Amen.
Kila mwisho wa mwezi.
Amina.
Nakwambia kutatikisika.
Amina.
Kutahubiriwa.
Amina.
Watu watajua Yesu ndiye Mungu.
Amen.
Amejitokeza.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Maana naona Yesu ameingiza watu darasani.
Amina.
Wanatabasamu.
Amen.
Wanafurahi.
Amen.
Bwana ameshawaandaa.
Amina.
Atawapeleka hapo.
Amen.
Mimi siendi.
Ndio.
Nitakwenda nikienda kuona watoto wangu wanavyonguruma ndani ya mji.
Amina. Amen.
Alafu niwaambie, mumeona?
Ndio. Amen.
Mimi niko mbali.
Ndio.
Matendo yanatendeka.
Amina.
Miujiza inatendeka.
Amina.
Maajabu yanatendeka.
Amina.
Pokea.
Amen.
Yawezekana ni Yesu anakuandaa wewe.
Ndio.
Yawezekana Yesu anakuandaa wewe.
Amina.
Yawezekana ni wewe unaingizwa darasani.
Amina.
Yawezekana unauza uji.
Amen.
Unauza nyama.
Ndio.
Unauza ngogwe.
Ndio.
Lakini Bwana amekuandaa kwenda.
Amina.
Pokea.
Amen.
Pokea.
Amina.
Ubadilishe mji.
Amina.
Ubadilishe maisha.
Amina.
Ni wewe anakuandaa.
Amina.
Pokea.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Anakuandaa kama akina mitume.
Amina.
Mitume.
Ndio.
Mitume.
Ndio.
Alikuwa na watuma.
Amen.
Nenda mnitangulie.
Amen.
Na kwambia wataona maajabu watu wa Dar es Salaam.
Amina.
Watasema ni baba yao amekuja.
Ndio.
Hao ni yule mtoto, ni nani amekuja? Nitasema ni mwanangu ananguruma hapo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Na atakwenda.
Amina.
Na atakwenda.
Amina.
Atanguruma hapo.
Ndio.
Yesu aliyemwandaa.
Amen.
Naona mmoja wapo hapa ameandaliwa.
Amina. Amen.
Pokea.
Amina.
Pokea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kama umeandaliwa kwenda kuimba, kama umeandaliwa kwenda kuhubiri, kama umeandaliwa kusifu, pokea.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Pokea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mitume walikuwa wavuvi.
Amen.
Hawana chochote.
Ndio.
Hawafahamu chochote.
Ndio.
Juu ya injili hawajui chochote.
Kabisa.
Lakini unabii ulipotimia, unabii ulipotimia, jambo likafanyika.
Amen. Amen. Amina.
Mambo yakabadilika.
Amina.
Wavuvi wakawa wavuvi wa watu.
Amina.
Hebu fikiria, mvuvi akageuka kuwa mvuvi wa watu.
Mvuvi wa samaki akageuka kuwa mvuvi wa watu.
wa watu.
Kuna watu hapa biashara inagoma
Ndio. Kweli.
kwa sababu Mungu anataka kukuona moyo wako ili apate kukuandaa.
Kabisa. Ndio.
Ajue huyu hata nikimpeleka hapa, amina amina, atakuwa na moyo wa uvumilivu na ataifanya kazi yangu, naye mbegu yake itazaa.
Amina. Kweli. Ndio. Amina.
Nakwambia itatokea.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Unajua watu wengine hawajatambua mimi ni nani.
Kweli.
Amina amina.
Amina.
Na akija kuona watakuta wakati umeisha.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. SACCOS ilipoanza, watu waliingia bure.
Ndio. Kweli.
Amina amina.
Amina.
SACCOS ilipoanza watu waliingia lakini ilipoendelea ikawa na watu wengi wanaingia kwa kiingilio.
bure, Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Wewe uliyekwisha kuingia kwenye mlango wa Bwana, ingia kabla mlango haujafungwa.
Amina. Amen.
Kikaanza kutoka kiingilio cha kuingia.
Amina.
Yesu anataka akutume.
Ndio.
Anataka abadilishe hiyo kazi unayofanya.
Amina.
Unateseka na makazi magumu.
Kweli.
Yesu ana kazi nyepesi.
Amina.
Anataka kwenda kuwahubiri watu wa Dar es Salaam.
Amina.
Mtu atoke Moshi akawahubiri kule.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Yesu anasema ndani ya mwezi wa saba tunapokea ujumbe wa kinabii.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuutendee kazi ili tusije tukatumbukia katika mikono ya wafalme wa giza.
Ndiyo.
Wenye sura ya kuhubiri.
Yenye sura ya kuhubiri.
Au washauri.
Au washauri.
Mshauri wetu ni Yesu. Kitabu cha Isaya 9 mstari wa 9 wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndiyo.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Mwanamume.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Ndiyo.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mshauri wa Ajabu.
Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele.
Baba wa milele.
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke, ambaye alimfufulia mwanae,
Ndiyo. Ambaye alimfufulia mwanae,
akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni, utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa nayo itakuwa juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
Muda wa miaka 7.
Akaondoka yule mwanamke, akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaenda yeye na jamaa yake, akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7.
Ndiyo.
Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti.
Ilipoisha, Ndiyo. Ndiyo.
Akatoka amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
Na shamba lake. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Yesu anasema ndani ya mwezi wa 7, tunapopokea ujumbe, tutende kazi.
Ndiyo. Amen. Amina.
Ili tusije tukaingia mikononi mwa wanyang'anyi.
Ndiyo.
Watu waliojaa giza.
Amina.
Watu wahubiri, washauri wajinga ambao wanamshauri aliyeshauriwa.
kabisa, Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Unajua kwambia kitu kimoja?
Ndio.
Shetani waga ni mjanja.
Ni kweli.
Akiona kuna njia imefunguka, anatafuta mlango wa kuifunga.
Ndio.
Ila hatafunga yeye, anakuingiza maneno wewe. Alafu akisha kuingiza ushauri, ule ushauri unakubeba.
Amina, amina.
Amina.
Fanya hivi utakuwa hivi.
Kweli.
Wewe utakuwa mkubwa sana. Wewe utafanya hivi, utapata hivi, utaenda kufanya hivi.
Kabisa. Ndio.
Amina, amina.
Ndio. Amina.
Mwisho wa siku anakuondoa kwenye baraka, anakurudisha kwenye ziki.
Kabisa.
Usifikiri kuhubiri injili ikafika wakati huu tulionao sasa ni kazi ndogo.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapomuona Ino amesimama hapa, ni gharama imetumika, gharama ya muda na gharama ya pesa.
Ndio. Kabisa. Kweli. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Vimetumika.
Ndio.
Amina, amina. Lakini unakuta mtu anataka kumpoteza huyu ili asipokee kile ambacho ameshagharamikia, alafu anamrudisha chini kwenye ziki.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Wapo watu wa namna hiyo, maana wakishaona mbali, wewe sio unatafuta kuona mbali, na wao sasa hivi wanahangaika ndani ya hii Sabasaba.
Wapo. Ndio. Ndio. Kabisa.
Kuna wengine wanachinja, ngamia zinachinjwa, ng'ombe wanachinjwa, damu zinamwagwa, waone mtu atakayekuja na mbawa mpya.
Ndio. Kweli. Kabisa. Kweli. Kabisa. Kabisa.
Huyu anayekuja ni yupi?
Ndio.
Angalia Yeremia, Isaya alivyoona.
Amen.
Akaona Kristo kabla hajazaliwa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Akamuona Kristo kabla hajafanyaje?
Hajazaliwa.
Hajazaliwa.
Ndio.
Akasema tutapata mtoto mwanamume.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Akasema tutapata mtoto na nguvu zake zitakuwaje?
Mwanamume begani mwake.
Zitakuwa wapi?
Mabegani mwake.
Wapi?
Mabegani mwake.
Mabegani mwake.
Ndio.
Nguvu zake zitakuwa mabegani mwake, na atakuwa jina lake anaitwa nani?
Amina. Mshauri wa ajabu, mwenye nguvu, wa milele.
Mshauri, Mungu mwenye nini? Baba wa nini? Akamtambua mapema.
Amen.
Wapo mpaka sasa hivi wanaagua wakutambue wewe.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Kuna watu wako chuo wanafanya mitihani kutoka kuingia mtaani kuihubiri Injili.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Hawana karama, hawana Yesu, hawana chochote, ila wana macho ya mizimu.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Wanajua Ino anapokwenda anaenda kuwa nani, maana yeye hana macho ya mizimu, ana macho ya Yesu.
Ndio. Amen. Ndio.
Maana yake wanataka kumpumbaza huyu, wamtoe hapa wampeleke sehemu nyingine, mahali ambapo ataenda kudumaa, aone mbona Mungu sasa amenipeleka huku, alafu ndo mambo yamekuwa magumu kuliko mwanzo.
Amina. Kweli. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Yesu anasema hivi, tusomee hapo, soma kwa sauti.
Ndio.
Yesu anasemaje?
Yesu anasema ndani ya mwezi wa saba tunapokea ujumbe wa kinabii.
Ndiyo, tunapokea ujumbe wa kinabii, tutendee kazi,
Tuutendee kazi ili tusije tukatumbukia katika mikono ya wafalme wa giza.
tusije tukadumukia kwenye mikono ya wafalme wa nini?
Wa giza.
Wafalme wa nini?
Wa giza.
Wafalme wa nini?
Wa giza.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu futa uso wako, sema uso wangu kila atakayeuona aliye na roho mbaya anatakiwa aanguke, roho yake estuke, adondoke, apoteze.
Aliye na roho mbaya anatakiwa aanguke. Roho yake ishtuke, adondoke, apoteze.
Sema uso wangu ninauamsha kwenye usingizi.
Uso wangu ninauangusha kwenye usingizi.
Futa, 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 sema nafuta, sema nafuta vumbi lote lililonasa kwenye uso wangu, kwenye uso wangu.
Nafuta, nafuta vumbi lote lililonasa kwenye uso wangu, kwenye uso wangu.
Sema nafuta kila yoyote aliye na roho mbaya akiniona apoteze, adondoke, aharibike kwa jina la Yesu.
Nafuta kila yoyote aliye na roho mbaya akiniona apoteze, adondoke, aharibike kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Zamani ilikuwa shida kupata passport ya mtu au picha ya mtu.
Ndio.
Sasa hivi sio shida. Sasa hivi ziko Facebook, ziko YouTube.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Anaipata chap, anapeleka kwa mganga, anafanya anachokitaka.
Ndio. Kabisa.
Uso wako unakuta unaanza kupoteza ladha. Kila anayekuona anakukataa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Yaani ilikuwa shida mtu apate picha yako.
Kweli.
Maana simu hazikuwepo.
Ndio.
Haja apate mtu akukupiga picha apeleke. Kwa kazi atakuwa nayo.
Kabisa.
Lakini sasa hivi simu yake tu.
Ndio.
Anakuona unapita hapa, anategesha na kuvuta na kupiga picha nzima.
Kabisa.
Kama unaipusi zinaonekana hapo hapo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Alafu anampelekea mganga, anamwambia hizi ipusi nataka ziishe. Ziisheje? Kila siku apigwe sindano tatu tatu. Iwe kilo kikaa mahali unasikia kitu ngwi. Ngwi. Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku unakonda, unabaki na shingo utazani kuku wa kishingo yule ambaye hana manyoya.
Ndio. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Sema uso wangu ndani ya siku ya leo utakuwa na karama ya kusukuma, kupeperusha.
Uso wangu ndani ya siku ya leo utakuwa na karama ya kusukuma, kupeperusha, karama ya kusukuma, kupeperusha, kuangusha, kudondosha.
Sema karama ya kusukuma, kupeperusha, kuangusha, kudondosha. Sema iwake.
Iwake.
Sema iwake.
Iwake.
Gonga kwenye kifua, gonga kwenye kifua, sema iwake.
Iwake.
Sema karama ya kusukuma, kudondosha, kuporomosha.
Karama ya kusukuma, kudondosha, kuporomosha.
Sema ifunguke. Gonga, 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 gonga.
Ifunguke.
Gonga, gonga, ifunguke. Ifunguke, ifunguke. Gonga, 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 gonga. Kuna wengine hapa watalipuka, watafunguka. Gonga, gonga, gonga. Usiguse, usiguse. Unaona kuna wengine wanagusa gusa, wanagusa gusa, wanagusa gusa, wanagusa gusa. Usifikiri aliyekufunga amekufunga kwa kugusa gusa. Gonga, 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 gonga. Utasikia kuna pumzi kama hivi inanasa. Karama ya kusukuma, kupeperusha na kuangusha. Yoyote anayekuona kifua chako, yoyote anayekuona uso wako, yoyote unayempiga mgongo, akija anapeperushwa, anasukumwa. Karama ya sumaku ya kunasa, kuvuta na kuangusha, kuvuta na kupeperusha, kuporomosha. Ifunguke, ifunguke, ifunguke. Sema funguka, sema funguka.
Funguka.
Funguka, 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 funguka.
Funguka.
Funguka, funguka, funguka. Gonga, gonga, sema funguka, funguka, funguka.
Funguka. Funguka, funguka.
Funguka, funguka, funguka.
Funguka.
Funguka, funguka, funguka.
Funguka.
Funguka sasa. Funguka sasa, funguka. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka. Kwa jina la Yesu. Muongeze tena Yesu makofi. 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 Umwache wende. Umwache wende. Umwache wende. Nenda, nenda, nenda. Huyu sio gari lako. Sio gari lako huyu, sio baiskeli lako la kutembelea. Kwenda, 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 kwenda. Hapo nakaa, nakaa hapa kwa hasira, kwa hasira. Ng'oka, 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 ng'oka. Kimbia, mbwa mwitu, mbwa mwitu, mbwa mwitu. Kimbia, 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 kimbia. Shika hapo kwenye kifua, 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 shika kwenye kifua, shika kwenye kifua. Simu ipasuke, iliyoweka picha, iliyozikwa ipasuke, ipasuke. Hiyo simu ya kichawi mlioizika, mnapigia watu usiku, usiku wa manane, mnapiga simu kupitia nyota yake, karama yake, kitu chake. Sasa hivi pia ichomoke, ipasuka hiyo simu, ipasuka hiyo simu, ipasuka hiyo simu, ipasuka hiyo simu. Shika hapo kwenye kifua, washa moto hapo kwenye kifua, gonga hapo kwenye kifua, gonga kwenye kifua, gonga kwenye kifua. Kuna nguvu iko hapo, inakuwa inanyonya usiku, inalea. Yes, Sasa hivi tunasafiri mpaka hapo kwenye mito iliyozunguka, kwenye mito iliyokaa, kwenye miamba iliyokaa, kwenye miamba iliyokaa, tunaiviringisha, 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 tunaiviringisha. Wewe nyoka uliyokaa hapa, wewe ndio unayepiga simu, wewe ndio unayetumia simu, wewe ndio unayepiga simu, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe, wewe nyoka, wewe, wewe nyoka, wewe, wewe nyoka, wewe ndio unayepiga simu wakati watu wamelala. Unapiga simu, unapiga kwa kubadilisha sauti, unapiga kwa kubadilisha sauti. Kanyaga, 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 nyanyuka mpendwa, kanyaga, nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka, kanyaga huyo nyoka, kanyaga, kanyaga, ruka, ruka, kanyaga, ruka, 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 kanyaga, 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 huku unagonga kwenye kifua chako, unakanyaga, unagonga kwenye kifua chako. Kanyaga hiyo simu wanayotumia kukupigia, hiyo simu wanayobadilisha majira, wanakubadilisha, wanabadilisha siku yako, wanakupeleka sehemu nyingine, wanakuambia leo sio ibada, leo sio sabato, wanakupeleka katika ulimwengu wa giza, wanakupigia simu wakupeleka katika ulimwengu mwingine. Ruka, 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 ruka. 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 Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Wewe kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Ondoka, ondoka, ondoka. Imetosha shida uliyomletea. Imetosha ziki uliyomletea. Imetosha. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Mwache sasa hivi. Mwache sasa hivi. Saba saba mumuli nyama. Awachezei ngoma. Awachezei ngoma. Miguu yake hiyo. Miguu yake, shika hiyo miguu. Shika hiyo miguu, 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 shika hiyo miguu. Shika hiyo miguu. Shika hiyo miguu. Ruka, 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 gonga, gonga wewe. Kanyaga kabisa hiyo simu, ipasue pasue. Hiyo simu inayopigwa usiku. Hiyo simu inayopigwa usiku. Kanyaga, kanyaga wewe, kanyaga kwa imani. Kuna mtu ameshaanguka hapo. Kuna roho imeshaanguka. Inakanyagwa, inakanyagwa. Roho iliyoanguka, roho iliyoporomoka inakanyagwa. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Hebu msaidie mwenzako, msaidie mwenzako. Mshike mikono, mshike mikono, mshike mikono. Msaidie mwenzako, shika mikono. Tikisa hiyo mikono yake. Tikisa hiyo mikono yake. Kimbia, kimbia mkuhani. Shika wenzako mikono. Sio mnashikana. Shika watu mikono. Tikisa, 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 tikisa. Tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa. Wasaidie wenzako. Mkuhani, twende katikati. Shika watu mikono. Wasaidie, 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 wasaidie. Wasaidie, wasaidie, wasaidie. Wasaidie, wasaidie, wasaidie. Tikisa hiyo mikono. Tikisa mikono. Tikisa, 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 tikisa. Shika hiyo mikono yake. Tikisa, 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 tikisa. Akiwa na moyo mgumu, wewe muache huyo. Tembea, kamata, kamata mikono yake. Msaidie, msaidie, msaidie. Tikisa hiyo mikono yake. Tikisa hiyo mikono yake. Tikisa hiyo mikono yake. Msaidie hivyo, msaidie hivyo. Kuna vitu vinachomoka kwenye vikwapa vyake, kwenye mikono yake, kwenye mikono yake vinachomoka. Chomoka wewe jini, chomoka wewe jini, chomoka wewe pepo, chomoka. Umekula familia, umekula uzao, umekula nyumba, umeharibu. Pepo saba, pepo saba mliyekuja kwa rangi nyingine, mkabadilisha sauti, mkabadilisha mazingira. Sasa kimbia, sasa kimbia, hama kimbia, hama kimbia, hama kimbia, hama kimbia, hama kimbia. Ondoka, ondoka. Pepo saba, pepo saba. Amen. Amen.
Amina.
Ndani ya mwezi huu ndio mwezi wa kupokea.
ndio Amina.
Mwezi wa kuletea ujumbe.
Amen.
Ili Yesu akusaidie.
Amina.
Ili Yesu akufungue.
Amen.
Ili Yesu akusaidie.
Amina.
Ndani ya malango yako.
Ndio.
Ndani ya nyumba yako.
Ayo.
Ndani ya uzao wako.
Amina.
Tuketi. Amina.
Amina.
Maana usiposhika kila ambacho Mungu amekiachilia kwako, ipo miungu ya giza wapo wafalme wa giza wanakuja kukukamata kusababisha usifanye kile ambacho Mungu anataka kufanya.
ndio, kabisa, kweli, kabisa,
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unakuta mtu analeta ushauri wa ajabu ajabu. Anakuja kukwambia ukitoka hapo kakaa hivi, basi utaenda kuishi hivi. Unafikiri kufika hapo ni gharama ya ndogo? Ni shilingi 10?
Hapana.
Ni shilingi 10?
Hapana.
Ni shilingi unaweza kunipa?
Hapana.
Imani haina ajira.
Amen.
Mwajiri wa imani ni Yesu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Mwajiri wa elimu ya shule, amina, amina, ni serikali.
Amina, Ndio.
Mwajiri wa imani ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Maana yake kama mwajiri wa imani ni Yesu.
Ndio.
Mimi ninapokuwa nimesimama kwa ajili ya kumtumikia Yesu, mtu yoyote asije kuniletea ushauri mwingine.
Amen, Amina.
Kuniambia toka hapa, achana na kuhani, nenda sehemu fulani, kafanya hivi, utakuwa mtu mkubwa. Kabla wakati sijawa hivi, nikiwa mdogo, wewe ulikuja kunishauri nini?
Hakuna.
Amina.
Amina.
Yule mtu anataka kufanya uwe zero.
Kweli.
Na maisha ya kuanza zero ni machafu ni mabaya.
kabisa, Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Isaya akaona Kristo kabla hajazaliwa.
Ndio.
Akasema, tazama, maana kwa ajili yetu tumepata mtoto mwanamume.
Amen.
Mtoto mwanamume.
Ndio.
Na uweza wake utakuwa mabegani mwake.
Amen.
Na uwezo utakuwa wapi?
Mabegani mwake.
Na uweza wake utakuwa mabegani mwake.
Ndio.
Ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Mshauri wa ajabu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusome kitabu cha Wafalme. Wafalme wa pili 8 mstari wake wa kwanza na wa tatu.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke.
Elisha alikuwa amemwambia mwanamke, sikiliza,
ambaye alimfufulia mwanae.
Ambaye alifanyaje? Alimwambia, alikuwa amemwambia, hebu sema alikuwa amemwambia.
Alikuwa amemwambia.
Maana yake alikuwa amemtolea unabii.
Ndio.
Wa miaka ijayo.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwamba baada ya siku kadhaa patatokea njaa.
ndio Amen.
Na itakapotokea njaa, utoke hapo uende mahali, ukakae huko.
ndio, amen, Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na baada ya muda ule njaa itapita, na utarudi.
ndio, Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza, ehe.
Akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako.
Ukaende na jamaa yako.
Ukae hali ya kigeni.
Ukakae hali ya kigeni.
Utakakoweza kukaa.
Utakakoweza kukaa.
Kwa sababu Bwana ameitia njaa nayo. Itakuwa juu ya nchi hii.
Atakuwa ndani ya nchi hii kutakuwa na njaa.
Muda wa miaka 7.
Ndiyo.
Akaondoka yule mwanamke.
Muda wa miaka mingapi?
7.
Miaka mingapi?
7.
7.
Ndiyo.
Miaka 7 patakuwa na njaa.
Amen.
Na yule mwanamke akaondoka, kikatokea nini?
Akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu.
Ndiyo.
Akaenda yeye na jamaa yake.
Akaondoka yeye na jamaa yake.
Akakaa katika nchi ya Filisti.
Ndiyo.
Miaka 7.
Miaka 7.
Ikawa miaka 7 ilipoisha.
Miaka 7 ilipoisha,
yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Filisti.
Ndiyo.
Akatoka amlilie mfalme.
Ndiyo.
Kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
Na shamba lake. Akarudi kutafuta mali zake alizoziacha kwanza.
ndio Amen.
Akaenda nchi ya kigeni.
Ndio.
Na akakaa kule miaka 7.
Amen.
Baada ya miaka 7 kuisha, ndipo akarudi kumlilia mfalme.
ndio
Ili mfalme amtetee kurudisha mali zake.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tunaishi Kilimanjaro, Tanzania, hatujawahi kuzaliwa Kilimanjaro.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Tuko Tanzania, Tanzania hatujazaliwa Tanzania.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Kuna wengine hapo ukiwauliza kule kwenye mlima Kilimanjaro kukoje, hapajui.
Kweli.
Hajawahi fika.
Kabisa.
Ukimuuliza Arusha, anasikiaga tu Arusha.
ndio,
Maisha yake ni kwenda Moshi mwisho na kurudi himo.
Kabisa.
Si mpo hapa?
Wapo.
Si kuna wengine hapa mna watoto hata hawajawahi kwenda kubembea. Amina, amina.
Amina.
Lakini wengine wanatoka Arusha, wanakuja kuangalia pale forest kwenye maji ya kumwagika kule juu.
Ndio. Kabisa. Amen.
Wanakuta watoto wao wanabembea hapo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hao walimuonga Mungu?
Hapana.
Walimpa rushwa?
Hapana.
Walimuomba Au walivikuta? Amina, amina.
Amina.
Na wewe inatakiwa itokee.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Yeremia alipofufua mtoto wa huyu mwanamke ambaye hajatajwa jina, ndipo akamwambia baada ya miaka fulani kutatokea njaa.
Amen.
Na kwambia ndani ya miaka mitatu Hapa, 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 patatokea jambo ambalo watatikisika.
Ndio. Amina. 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 Amen. Amina.
Na kwambia ukweli.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndani ya miaka mitatu, mitatu, watu watafunga vibanda vyao, waje kuona hapa.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Watasema ni mzungu au ni nani? Ni sisi wenyewe.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Chapa makofi na vigelegele. Ndani ya miaka mitatu, hautapeleka mtoto wako shule kwenye mashule ya kishetani.
Amina. Ndio.
Tutaweka shule ya watoto wetu wasome.
Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Wasome.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu tumekuja kuchunguza ndani.
Amen.
Leo tunachunguza ndani.
Ndio.
Tunaangalia ndani zaidi.
Amina.
Kuna kitu gani kinachofanyika kwa watu wengine? Ukute wana miradi, wana majumba, wana mang'ombe, na hawajaiba.
Ndio. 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 Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Yesu akupe.
Amina.
Yesu akujalie.
Amen.
Yesu asiweke njaa kwenye mlango wako.
Amina.
Yesu asiweke njaa mlangoni mwako.
Amina.
Chakula kiwepo tele.
Amen.
Watoto wako wale na kusaza.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi napenda mtoto hale, abakize kwenye sahani arudishe jikoni.
Ndio. Kabisa.
Sio anakula mpaka anakomba sahani.
Ndio.
Anaiwekea mpaka ulimi. Mama leo kapika maharage mazuri. Una njaa wewe.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Mtoto akiona papai, roho inamruka pa.
Amen.
Mwisho wa siku anahama kwako. Anahamia kwa jirani.
Kabisa.
Anafuata nini?
Papai.
Amina.
Amina.
Papai linalopandwa miezi mitatu limeiva, analihamia.
Kabisa.
Maana kwako halipo.
Ndio.
Huna.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Yesu akujalia asitie njaa mlangoni.
Amina.
Njaa ikimbie.
Amen.
Njaa iondoke.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Samueli wa pili 1
Mstari
mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi hilo sanduku la Bwana lilikuwa katika nchi ya Filisti.
Ndiyo.
Muda wa miezi 7.
Miezi mingapi?
7.
Miezi mingapi?
7.
Lilikuwa kwenye nyumba ya nani?
Ya Wafilisti.
Miezi 7.
Ndiyo.
Lilikuwa ndani ya nyumba ya Wafilisti.
Amen.
Mwezi huu sanduku la agano linaanza kutoka.
Amina.
Linatoka hapa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Linaanza kwenda nyumbani mwenu.
Amen.
Na litafika.
Amina.
Na maombi yangu ni kukamata Yule mkuu wa wachawi anayeroga nyumba yako, aliyepewa kazi ya kuroga nyumba yako.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Kabisa.
Naombi yangu, namuomba Yesu anisaidie, anipe nguvu, anipe uwezo ndani ya mwezi huu.
Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amen.
Nakwambia kutaeleweka marangoni mwenu.
Amina. Amina.
Bila kufanya hivyo, hima haitahubiriwa.
Ndio. Kweli.
Himo ina mapoza.
Kabisa.
Lendegunda asingeumwa.
Amen.
Walimpozesha na maneno ya kichawi.
Kabisa.
Kiri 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 kiri, kama vineno vya ndege visivyotafasirika.
Ndio.
Mwisho wa siku anamletea shida. Nakwambiaje?
Amen.
Kabla sijatoka madhabahuni hapa, watamtahiri makangandagere.
Ndio. Kabisa.
Baada ya atairiwe mkira. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kisu kitaama.
Kabisa.
Kuna watu wachafu hapa.
Ndio.
Wana roho ya kupoozesha imani.
Kabisa.
Wana roho ya kupoozesha imani.
Kweli.
Na hawana nguvu ya kukusaidia.
Kabisa.
Wakisha kutoa pazuri, panapo kufungia, panapo kukeshea, panapo kuwazia jema, ndipo wanaanza kukupiga.
Ndio. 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 Ndio.
Wanakuunganisha na wachungaji wakija hapo kwako mlangoni, shakala baka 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 lo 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 lo. Amina, amina.
Amina.
Sasa unawauliza, mmekuja mnaongea Kiswahili, sasa hivi mmebadilisha, mmekuwa wachawi. Mwe mnawauliza.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mimi unaponiona hapa sielewani kabisa na mchungaji anayenena kwa lugha.
Amina.
Na nitakuwa hivyo.
Ndio.
Na asiyenipenda aniache.
Amina.
Mimi unaponiona hapa dakika 2 mbele, sinaga mambo ya nini ya speed utazani 4G.
Ndio.
Bado niko analog.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hata mtu aje na yuko hoi anatapika mpaka mikia, wala sitoki haraka, ni taratibu.
Ndio.
Kwa mimi ndo nimesababisha mikia itoke?
Hapana.
Mimi ndo nimemloga?
Hapana.
Na taratibu, sina spidi ya 4G.
Amen.
Mungu wangu ni wa taratibu.
Amina.
Mungu wangu akurupuki.
Ndio.
Na akiniambia muache aende, we nakwambia we nenda tu.
Amen.
Taonana, njoo siku fulani tuonane. Wala siwezi kumng'ang'ania Yesu. Jamani fanya, ana kaera mfukoni humu atanipa. Nenda nako.
Kabisa.
Sika kwako.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Kaera kaa kwako. Amina, amina.
Amina.
Mambo ya kuishi kama 4G, mtakuja mpigwe na maroboti.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa hivi.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kuja kufika mwezi wa 12, ibada itapunguzwa muda.
Ndio. Amen.
Watu wa 4G. Tena sasa hivi ni 5G.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Watapunguza muda. Ibada itakuwa ndani ya dakika 15. Watu waondoke waende kwenye shughuli zao. Amina, amina.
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 Amen.
Watu waondoke waende Alafu zitapangwa ibada 4 kwa siku moja.
kwenye shughuli zao.
Amina, amina.
Amina.
Mwezi wa 12 hapa sio mbali. Wanapunguza muda wa ibada.
Ndio.
Ibada inaenda nusu saa. Amina, amina.
Amina.
Unaimba wimbo mmoja, wa pili, wa tatu, ibada, Bwana awabariki. Amina. Mnaondoka, anaingia ibada nyingine.
Kwa sababu sasa hivi mazishi yamekuwa kama foreign.
Kabisa.
Watu wanashangilia kuzika badala ya kupona.
Ndio.
Wameandaa na kwaya za kuzika.
Kabisa.
Sasa zitaimba saa ngapi? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Zitaimba saa ngapi? Kwaya za mazishi zinatakiwa zifanye kazi.
Amen.
Vikundi vinatakiwa vikae.
Ndio.
Kwenye marejesho wapo.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Vikundi vinataka hela.
Ndio.
Vikoba vinatakiwa marejesho. Unafikiri muda utakuwepo tena? Muda sasa hivi wa kukaa na Yesu hamna.
Kweli.
Yesu tutampangia 4G. So unaona sasa hivi tuko digitali. Kwa hiyo natakiwa na ufanye kidigitali digitali. Muongeze tena Yesu makofi. Ukimtembelea matokeo dakika moja unaangalia saa. Sasa hivi siku mpaka kuna simu mpaka smartphone.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa seti muda dakika kadhaa. Wanamwambia matokeo, nimeshaona ng'ombe nyumbani kwenu. Mizimu ya kwenu yote nakuchukia. Na watu wa mtaani shakarabaka baka baka. Umeisha. Umeisha. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Toa hela ya kuvunja madhabahu. Shingapi? 1,000,000. Kama hauna ukae nayo. Muda umeisha.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana hii saa inapima muda.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hii saa inapima muda.
Kabisa.
Inagonga kabisa. Ukipima muda, ikifika muda inakugongea hapa. Ding.
Ndio.
Achana na hii kazi.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Sisi bado tuko analogi bana.
Amina.
Tunataka kukaa na Yesu, tuzungumze naye.
Ndio.
Sabato tuseme naye.
Amina.
Mambo ya 4G waachie wajanja.
Kabisa.
Wauni.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Waachie wauni bana.
Kabisa.
Wafanye mambo yao.
Kweli.
Wana watu wana haraka. Lakini siku ya kuzikwa hawana haraka.
Kabisa.
Mtu anakufa anapelekwa kwenye friji.
Ndio.
Anakaa miezi mitatu anasubiri mtu atoke Ulaya alete mchango wake.
Kabisa.
Hawana haraka.
Ndio.
Wachai wakubwa wanakuwa wameshamla, wanazika madumu.
Kweli.
Anazika migomba.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
We mtu maiti akakaa miezi mitatu mochwari. Na wakati mwenyewe alikuwa analala njaa mpya hata 100. Alafu mnaenda mochwari mnalipa 600,000. Wewe unafikiri maiti inamaliza inalipa shilingi ngapi kule mochwari kwa siku? Amina, amina.
Amina.
Sema wachawi wakubwa.
Wachawi wakubwa Wanakuwa wameshamla.
wanakuwa wameshamla. Mimi siogopi.
Kabisa.
Njoo na machepe na manyundo, niko vizuri.
Amen.
Ukija na mikono nina ngumi za kutosha.
Amina.
Ukija kiroho niko vizuri.
Amina.
Wauni wakubwa, wachawi wakubwa.
Kabisa.
Na misalaba mikubwa naenda inagonga kwenye makengele.
Kweli.
Amina, amina.
Amen.
Msalaba mkubwa mpaka unagonga kwenye miguu.
Kabisa.
Tembea na likanzu. Tazani kinyonga naenda kuvuka barabara. Ndio wamewajaza moyo mchafu watakatifu.
Kabisa.
Hivi leo mtu ukimwambia njoo kwenye ibada, anakuambia kwani ibada yako inaisha saa ngapi?
ndio ndio,
Haya, hebu jifikirie. Yaani mtu anamwambia njoo kwenye ibada, anakuambia ibada yako inaisha saa ngapi? Haya, unamwambia saa 7. Nitakuja hiyo saa 7:30. Unakuja kufanyaje? Amina.
Amen.
Nakuja kufanyaje?
Hospitali kusema nilikuwa napiga sindano sasa ni laini yako.
Hapana.
Hapa ni kufundishwa neno la Yesu.
Amina.
Yesu ni daktari wa madaktari.
Amen.
Sindano kama zinapigwa ni wote laini moja.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi bado niko analogi.
Amen.
Sitaki kwenda digitali.
Amina.
Sitaki kabisa.
Amen.
Dunia kucha imekucha dunia.
Ndio.
Lakini Yesu macho yake aliona mapema.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Akasema ulimwengu kama umenikataa mimi, utawapendaje nyinyi?
Amen.
So unaona watu ambao wanapenda ibada ya digitali hawawezi kuja hapa.
Ndio. Kweli
Hawawezi
kabisa.
Maana wao wanapenda ibada ya digitali. Akifika pale dakika 10 neno linasoma moja, hili ndilo neno la Bwana. Amen. Sasa michango yenu mnatakiwa kuchanga michango. Jamani, neno umesema linasemaje? Amina, amina.
Amen.
Hii si ipo ibada ya saa 12 mpaka saa 12:30.
Ipo.
Sasa hivi wanapunguza dakika. Why? Kikoba utaenda saa ngapi? Wameshapeleka malalamiko.
Ndio.
Kwenye kikoba tunachelewa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Na akichelewesha mhudumu akachelewesha, wanamwambia mkubwa wake muhamishe.
Ndio. Kabisa.
Hatumtaki huyu anachelewesha. Amina, amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Mimi ninayeongea hivi, nilikuwa natumika nao.
Ndio. Amina.
Saa mkononi.
Amen.
Ina kengele.
Ndio.
Unatembea ngara. Utasikia ya amina. Piga kengele mbili. Hili ndilo neno la Bwana Mungu wetu. Amen. Mwende na amani. Haya, mnaondoka, wengine wanaingia. Kwa sababu pesa zinatakiwa.
Kweli.
Amina, amina.
Amen.
Pesa zinafanyaje?
Zinatakiwa.
Zinafanyaje?
Zinatakiwa.
Nyie mwende, wengine waingie, walete hela. Mnatuchelewesha kitu gani? Nenda mkafe na magonjwa yenu. Lakini mimi sitoki hapa, niko analogi.
Amina.
Sitaki mambo ya digitali.
Amen.
Msinivute miguu, siendi.
Ndio.
Siendi.
Ndio.
Sabato ni siku ya Bwana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Bwana mmoja akaja hapa akaniambia, unajua ibada Jumatatu pasiwe na ibada na Jumanne pasiwe na ibada, yani kwa wiki mara moja, ili watu watafute hela. Nikamwambia nilikuta wanatafuta alafu hawana.
Kweli.
Yaani wameanza kutafuta mpaka bibi zao wanatafuta, lakini
hawana.
Sasa mimi ndo nilizipoteza.
Hapana.
Akaniambia, mbona umeniambia hivyo? Nikamwambia we, mimi bado niko analogi.
Amen.
Kama we ni wa digitali, unavaa suruali bila kufunga mkanda, pita hivi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Na tena Yesu aliniwekea moyo wa ujasiri.
Amina.
Nisivyomuogopa shetani, ndivyo simuogopi mtu.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mguse mwenzako, mwambie toka kwenye 4G.
Toka kwenye 4G.
Mwambie 4G tumia kwenye simu.
4G tumia kwenye simu.
Ili upate kugoogle haraka.
Ili upate kugoogle haraka.
Uingie YouTube haraka.
Uingie YouTube haraka.
Utume barua haraka.
Utume barua haraka.
Lakini wewe mwenyewe hauna 4G.
Lakini wewe mwenyewe Hauna 4G.
Wewe ni yule yule wa mimba ya miezi 9.
Wewe ni yule yule 9.
Wewe ni yule yule wa mimba miezi 9.
Ndio.
Bila kufika unazaliwa huna masikio.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu.
Naona bibi mmoja analia anasema usiwaambie. Ndivyo ilivyo.
Amen.
Tusiwadanganye.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tusifanyeje?
Tusiwadanganye.
Watu ni wale wale.
Ndio.
4G ni mambo ya simu na kompyuta.
Kabisa.
Mambo ya interneti.
Ndio.
Lakini binadamu ni yule yule.
Amina.
Wala usijibadilishe kujifanya wa 4G.
Amen.
Mpaka miguu unataka isikanyage chini. Vijana wa leo mpaka sasa hivi anatembea akanyagi chini, ni wa 4G.
Kabisa.
Unakutana na mchungaji na amefunga, amevaa suruali hajafunga mkanda, anatembea na dunda. Yeah. Oya. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Vijana wangu msiwe wa 4G.
Amina.
Hata ukinunua kiatu, hata ukiwa na gari, hata ukiwa na pesa, baki yule yule.
Ndio. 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 Amina.
Wewe ni yule yule wa mimba miezi 9.
Amen.
Yule yule.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amen.
Ni yule yule.
Ndio.
Ulishawahi kuamka asubuhi ukakuta unarefuka?
Hapana.
Unafanya hivi. Nasema leo nimeongezeka futi 1, nimekuwa. Si kila siku unakuta uko hivyo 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 hivyo.
Ndio.
Alafu hautoki.
Ndio.
Hii unakuwa.
Kabisa.
Amina.
Amen.
Tungekuwa tunaweka ubao kila siku ungekuwa unaongezeka. Lakini hatuoni mtu anafanya hivi.
Kabisa.
Anavutika kama manati.
Ndio.
Kwa hiyo hatupasi kujifanya sisi wa 4G.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Nani kama Yesu?
Hakuna.
Chapa makofi kwa Yesu. Utasikia wa 4G wanasemaje?
Ndio.
Kwa kuwa ni ibada inaisha, inachelewa kuisha. Amina, amina.
Amen.
Lakini kwenye mazishi wasemi wachelewa kuzika.
Kabisa.
Wanaenda hapo wanakaa.
Ndio.
Sikuna na mbege.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Tumsomee shetani.
Oh.
Hebu wasomee wachawi.
Oh.
Hebu wasomee washirikina.
Oh.
Wasomee wa 4G.
Oh.
Waambie wewe ni yule yule tu.
Wewe ni yule yule tu.
Hata kama umesali ya saa 12.
Hata kama umesali saa 12.
Sasa hivi umeshatoka.
Sasa hivi umeshatoka.
Wewe ni yule yule tu.
Wewe ni yule yule tu.
Wa mimba ya miezi 9.
Wa mimba ya miezi 9.
Labda kama umezaliwa kama mayai ya siku hizi.
Kabisa.
Wakakuweka kwenye mashini ya kuangulia. Lakini utakaa miezi 9 tu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji, soma.
Nao Wafilisti wakawaita makuhani na waaguzi.
Ndio.
Wakasema, tulifanyaje sanduku la Bwana?
Tulifanyaje sanduku la Bwana?
Tuonyeshane jinsi tuwezavyo.
Ndio.
Kulirudisha mahali pake.
Tukitaka kulirudisha kule tulikolitoa.
Ndio. Nao wakajibu, mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli, msilirudishe kitupu.
Ndio. Msilirudishe kama lilivyo.
Lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa.
Msikose kutoa matoleo ya kosa.
Hivyo mtapona.
Ndio.
Tena mtafunuliwa.
Ndio.
Ni kwa sababu gani mkono wake haukuondolewa kwenu?
Ndio.
Ndipo wakauliza na hayo matoleo ya kosa yatakuwa ya namna gani?
Ya hayo matoleo ya kosa Yatakuwa ya namna gani?
Hayo tutakayompelekea. Nao akajibu na yawe majipu ya dhahabu.
Yawe manini?
Majipu ya dhahabu. 5. Na panya wa dhahabu 5.
Yesu Kristo.
Sawa sawa na idadi ya mashehe wa Wafilisti.
Ndio.
Kwa kuwa tauni moja ilikuwa juu yenu nyote na juu ya mashehe wenu. Kwa hiyo mtafanyizia sanamu za majipu.
Jamani, mashehe ni wachungaji au ni nani?
Najua anakokaa wanavaa kile kibarasho.
Ndio.
Tuendelee.
Kwa hiyo mtajifanyizia sanamu na majipu yenu.
Ndio.
Na sanamu za panya wenu. Waharibuo nchi. Nanyi mtamtukuza huyo Mungu wa Israeli. Huenda atapunguza uzito wa mkono wake juu yenu.
Ndio.
Na juu ya miguu yenu. Na juu ya nchi yenu.
Ndio.
Mbona basi mnaifanya migumu mioyo yenu? Kama vile wale wa Misri naye yule Farao walivyofanya migumu mioyo yao. Hata na hao hapo walipokwisha kuwadhihaki. Je, hamkuwaruhusu watu nao wakaenda zao? Basi sasa jifanyizieni gari jipya.
Ndio.
Mtoe na ng'ombe wake wawili. Wakamuoa ambao hawajafungwa nira. Nanyi mkiwafunga hao ng'ombe garini na kuwaondoa ndama zao na kuwatia zizini.
Ndio.
Kisha litwaeni hilo sanduku la Bwana na kuliweka juu ya gari na hivyo vitu vya dhahabu mtakavyopeleka kuwa matoleo ya kosa mvitie katika kasha kando yake mkalipeleke sanduku ili apate lipate kwenda. Kisha angalieni likikwea kwa njia ya mpakani mpaka kwenda Beth-Shemesh. Basi ndiyo aliyetutenda uovu huu mkuu. La sivyo ndipo tutakapojua ya kwamba si mkono wake aliotupiga. Ilikuwa ni ajali iliyotupata. Basi watu wale walifanyizia hivyo, wakatoa ng'ombe wawili wakamuao, wakawafunga garini na ndama zao wakafunga zizini. Kitabu cha Isaya 1, kitabu cha Isaya 4 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Amen.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Sanduku la agano lilipotekwa, likakaa katika mikono ya Wafilisti.
Amen, Ndio.
Lilikaa ndani ya miezi 7.
Amen.
Walipokaa nalo, Mungu wao Dagoni akaanguka.
Ndio. Amina.
Akavunjika mikono.
Amen.
Wakamsimamisha tena, wakakuta tena amevunjika mpaka kichwa kiko mlangoni.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wakasema, ha, sasa itakuwaje? Wakaunda tena yule Dagoni wakamsimamisha.
Amen.
Walipomsimamisha wakakuta ameanguka.
Ndio.
Na nchi yote imepigwa na majipu.
Kabisa.
Watu wote wana majipu.
Ndio.
Walipougua ndipo Wafilisti wakawaita makuhani.
Amen.
Wakawaita waaguzi.
Ndio.
Wakawauliza.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tufanyeje ili haya majipu yaondoke juu yetu?
Ndio.
Wale wakawaambia, rudisheni ili sanduku la agano.
Amina.
Kule mlikolitoa.
Amen.
Kwa wana wa Israeli.
Ndio.
Na mtakapolirudisha, mlirudisha.
Amen.